Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu niweze kuangazia swala moja, tubakie pale katika kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wake wa 5 hadi 11. Genesis 37 verse 5 to verse 11. Maandiko yasema vipi? Kwamba usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala sisi? Au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Mstari wa 9. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipowasimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliota? Je, inatulazimu mimi na mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini ya heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Naam, tufikie pale mstari wa 11. Tupata kwamba babake alifika mahali, kulingana na maandiko ni kwamba akawa analifikiria jambo hilo. Anafikiria, ilikuwaje? Mbona mtoto wangu anaota hivi kila mara? Maana anataka kujipata jibu, kwa nini tu inafanyika hivyo? Lakini ninapoangalia pale katika kitabu hicho cha Mwanzo, unapata kutambua kwamba Yusufu kila alifanya, yeye alikuwa anaota ndoto. Na hiyo ndoto akiota, aliota of course baada ya kununuliwa koti ya many colors, kwa sababu anapendwa na baba yake, ndugu zake wakamchukia. Akaanza msururu wa ndoto. Akiota ndoto zinawachukiza zaidi. Na unajua kule kuchukiwa alimchukia haikuwa kitu sasa imefichika, ilikuwa kitu wazi, wanamchukia. Mkifika mahali mtu anakuchukia, iwe kazini, pahali ambapo naishi, kwa familia yenu mlikozaliwa, mmoja anachukia mwingine, it becomes very open to an extent, umeshindwa kuzuia, umeshindwa kuficha, itakuwaje? Kwa hivyo katika swala hili ikawa very open kwamba ndugu zake wanamchukia, hawampendi. Lakini naye la ajabu ni kwamba licha ya kwamba alijua kwamba ndugu zake wamefika mahali ambapo wamemchukia kwa sababu ya sababu zao, bado aliendelea kuota ndoto, na hata baada ya kuota ndoto akaendelea kuambia. Yaani, naangalia Yusufu na shangaa. Nikifika mahali kuna kitu nigundue kwamba mambo ambayo nakwambia hayakupendezi, kuna uwezekano mkuu nifike tu mahali niamue, kwa sababu yale ambayo nasema hayapendezi so and so, ni heri ni avoid kuyasema. Kwa sababu si kwamba ni dhambi nafanya, si kwamba ni, lakini basi kwa sababu haikupendezi, let me avoid to be at peace with you. Lakini yeye licha kwamba alikuwa anasema nao wanamchukia zaidi, maandiko yanasema bado aliendelea kuambia, bado aliendelea kusemezana nao. Kwa hivyo naangalia swala hili napata kutambua kwamba Yusufu ambaye alikuwa wanajaribu mbinu zote za kumvunja moyo, shetani anajaribu kumvunja moyo katika kona zote, lakini anasema sivunjiki moyo, nitasonga mbele. I don't know how many challenges you've gone through. I don't know ni njia zipi ngumu ambazo umepitia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Sijui ni hali ipi ambayo umepitia. Lakini pata kujuza kwamba licha hayo yote, Mungu ana mpango mzuri nawe. Chuki na wivu wao usikuzuie katika kutenda mema, na vile vile pia usikufanye ukaachana kile Mungu alikusudia kwa ajili yako. Kuna wengi ambao tumetoka katika njia, kuna wengi ambao tumekata tamaa, kuna wengi ambao tumeacha msimamo ambao tulikuwa nao. Kisa na maana ni wivu wa watu na maneno yao. Kukejeliwa na kuchukiwa kumefanya tumefika mahali tumecompromise, tumefika mahali tumesema hata kama wacha tu niende, wacha nifanye hivi. Yaani unafanya kitu ambacho mwenyewe unajua in your own right mind hungefanya hivyo, lakini unafanya tu hivyo kwa sababu ya watu. How many things have we done because of people?
Watu watanionaje, watasemaje? Mimi ni mtu wa dini fulani, mimi ni mtu wa kabila fulani, mimi ni mtu wa, mimi ni. Kwa hivyo watu watanionaje? Mimi niko na hadhi fulani, mimi ni wa klasi ya juu, mimi, watu watanionaje? Wangapi ambao wameavya mimba si kwa sababu hawakutaka mtoto, ni kwa sababu watu watasemaje? Mimi sijaolewa na niko na mimba. Nitakaje na hii mimba? Hapana, watu watanisemaje? Sitaniharibia jina katika village. Kwa hivyo unafanya hayo yote kisa na maana ni watu. Watu watasemaje? Watu watafanyaje? Na hivyo basi hujui kwamba katika kufanya hayo yote wajiingiza katika matatizo zaidi. Wengi wamejiingiza katika hali ngumu zaidi, hali mbovu zaidi, kisa na maana ni kwa sababu ya watu. Chuki ya watu isikufanye ufike mahali ukaacha ule wema wako ambao ulikuwa nao. Ulikuwa unapenda kusaidia mayatima, lakini kwa sababu ya mmoja ameongea vibaya kuhusu, hutaki kuwasaidia tena. Isikuvunje moyo. Kufika mahali ambapo Mungu anapokuinua kuna watu wanachukizwa, haimaanishi kwamba uombe usiinuliwe. Eti Mungu usiniinue ndio watu wasinichukie. Let me tell you, ukikosa kuinuliwa kuna wale wanakuchukia. Ukiinuliwa kuna wale wanakuchukia. Ukifanya mambo vizuri kuna wale watakuchukia. Ukifanya vibaya kuna wale watakusema vibaya. And in either way, la kufanya tu ni kumwamini Bwana achukue hatua, Bwana atende jambo, la sivyo hamna. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kujuza popote pale ulipo kwamba licha ya yote usije ukazuiwa, maana Yusufu walikuja wakamchukia ndugu zake, wanamwongea vibaya, lakini naye anaendelea kuota akiwaambia, si kwamba anawaficha, anawaambia. Of course kwa upande mwingine anaweza sema wisdom demands kwamba kitu kama kikitokea unaona hivyo unatuliza boli, lakini leave alone wisdom bana. Yeye alijua hiyo ndio njia yake, na hata kama hakujua, Mungu alikuwa amekusudia vivyo hivyo. Maana ndoto iliyompeleka Yusufu kwenye jela ndio hiyo ndoto ambayo ilimtoa kwenye jela. Kwa hivyo katika hali ambayo unakumbana nayo unasema unajua ni kwa sababu nimeokoka, unajua ni kwa sababu, acha na kuregret kwa sababu umeokoka. Huo wokovu utakutoa mahala pagumu zaidi. Mtazamie tu Kristo, atakutenda wema. Nakumbuka basi si jambo la pata potea tu, wokovu ni pata potea, okoka ni lakini mwamini tu, na ni Mungu mwaminifu, atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikujuze kwamba chuki na wivu wao usikufanye ama usikuzuie katika kutenda mema, na vile vile pia au kufanya kile Mungu amekusudia katika maisha yako. Maana katika kile Mungu amekusudia kwa maisha yako na maisha yangu, hapo ndipo kuna baraka zetu. Lakini tukienda fyombo, tuende kwa njia zingine, hatutafaulu. Mungu atusaidie katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na labda uko pale ungependa kuokoka, unasema Victor, mimi natamani tu kupenda maisha yangu kwake Kristo. Rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa, maana naokoka nikiamini, kwa jina la Yesu, amen, amen. Mungu akutende wema. Unaweza ukaniandikia ujumbe wako tu kwenye WhatsApp line yetu ambayo ni 0722 174200. Niandikie tu pale ujumbe, sema mimi naitwa Sonso, nimeokoka leo, ama naitwa Sonso, nimemkiri Kristo leo. Alafu tume ujumbe wako kwa nambari yetu ya SMS ambayo ni 0722 174200 ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Shalom, shalom and God bless you.
Hossanamacheo.
Naam, nashukuru sana. Iwapo basi mmerudia ombi hilo kama vile nimesema, vile vile hapa chini ya video hii unaweza ukaandika tu jina lako, andika nijuze, na of course nijuze tu naitwa nani, unatizama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi, na Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe, vile vile make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu Akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, subscribe, click notification bell, copy the link and share, na semezana nami zaidi pale. Mungu azidi kwa pamoja nawe. Shalom and God bless you.